Sawa, ni kwamba tu alikuwa na bahati, yaani leo bahati ilikuwa ya kwake, haikuwa bahati yetu. Niwapongeze waamuzi, nimpongeze mwamuzi, amekuwa na mchezo mzuri, ameonyesha mfano namna gani waamuzi wanapaswa kuwa, hakuweza kutoa kadi yoyote. Ndio maana mimi napata hadi ukakasi, kwa sababu siwezi kusema moja kwa moja lile ilikuwa offside ama sio offside, kwa sababu ya mwamuzi alivyokuwa perfect dakika zote 90 mpaka extra time. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa perfect kuanzia dakika zote 90 na mpaka tulivyoenda extra time. Kwa hiyo inanipa ukakasi kuona kwamba pengine inaweza ikawa ni offside ama sio offside. Nimpongeze mwamuzi. Waamuzi wetu wana jambo la kujifunza kutoka kwa yule mwamuzi. Leo niseme ni bahati tu imewaangukia Simba, lakini kwa quality, kwa ubora Young Africans bado anakuwa bora, bado Young Africans anaonyesha kwamba yeye ni mbabe na ndio mwenye ni title contender.
Ni kama mmewaingiza kwenye mtego.
Sio mtego, sio mtego huu, wala sio mtego, kwa sababu ukisema mtego ni kwamba hajui. Anajua vizuri kwamba Young Africans ana hasira na yeye, anajua vizuri kwamba Young Africans anamtamani Meja Isamuhyo, anajua vizuri kama yeye ameweza kushinda Zanzibar fainali, basi mimi naweza kwenda kumfunga Meja Isamuhyo ama popote ambapo atataka kucheza na mimi.
Wako nyumbani pale.
Sawa, kwa nyumbani hata